Hii ni Uhondo TV na hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, aliyekuwa kocha wa makipa wa klabu ya soka ya Simba ya jijini Dar es Salaam Halami Sultani pamoja na mmiliki wa kituo cha soka cha Cambiaso Sports Academy kilichopo Toangoma wilayani Kigamboni Bwana Kambi Seif na wenzao wanne wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka mawili ya kusafirisha dawa za kulevya. Katika hati ya mashtaka iliyosomwa mahakamani hapo na wakili wa serikali mwandamizi Grace Mwanga imewataja washtakiwa wengine kuwa ni Maulidi Mzungu, Saidi Matwiko, John Andrew John na Sara Eliudi. Imedaiwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Mary Mrio kuwa Oktoba 27, 2022 huko katika eneo la Kivule lililopo ndani ya wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, washtakiwa walikutwa wakisafirisha kilo 27.10 za dawa za kulevya aina ya heroin. Katika shtaka la pili imedaiwa Novemba 4, 2022 huko Kamegere katika wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, washtakiwa walikutwa wakisafirisha kilo 7.79 za dawa za kulevya aina ya heroin. Hata hivyo, washtakiwa hawakuruhusiwa kujibu kitu chochote mahakamani hapo kwa kuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haina mamlaka kusikiliza kesi za uhujumu uchumi. Kwa mjibu wa upande wa mashtaka, upelelezi katika kesi hiyo bado haujakamilika na kesi imeahirishwa hadi Disemba 5 mwaka huu. Na hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali, nasi tunakutazamisha na kukupitishia kupitia hapa Uhondo TV. Kumbuka kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kwa kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare. Asante kwa wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Endelea kwa karibu nasi kwa taarifa zaidi. Mimi ni Iman Chazi.